Habari, Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo. Sisi wasimamizi wa uchaguzi, lakini ikiwa nafasi yangu ile nyingine ile ya ukurugenzi ile, ni mwenyekiti wa wakurugenzi pia Tanzania Bara. Cha kwanza tumepokea maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri ameyasema, na kanuni hizi ni moja ya kanuni bora sana. Kanuni ya 8 kwenye kanuni za mamlaka za miji na kanuni ya 7 kwenye mamlaka za wilaya zinataka uzingatiaji wa sheria, kufuata miongozo na maelekezo yanayotolewa. Kwa hiyo sheria hii ina haki na wajibu. Imetoa haki, imetoa na wajibu. Kwa hiyo kila mmoja ama wadau wa uchaguzi tunapaswa kila mmoja kusimama kwenye eneo lake, aidha la haki ama la wajibu, ambalo kimsingi limewekwa kwa kanuni hizi. Yako mambo mengi yanaendelea huko na ushahidi hapa mimi ninao. Kitu tumekuwa wavumilivu na tutaendelea kuwa wavumilivu kwa sababu ndio maelekezo ya serikali. Mfano hapa Mwanza hapa jana kuna katibu wa Chadema amenitumia ujumbe, bwana Kishiri, msimamizi wa uchaguzi kwa maana mtendaji wa kata ametoa maelekezo kwamba maafisa waandikishaji wale wapite katani, na wakapata maelekezo kwamba eti kila siku wawe wanaongeza majina 20. Message ninazo hapa nitawaonyesha. Nikamuuliza swali dogo tu, una uhakika? Naomba ushahidi nichukue hatua. Hakusema, akasema tu mimi na vyanzo sahihi vya taarifa. Nikamuuliza mara ya pili, una uhakika? Naomba ushahidi unithibitishie hili nichukue hatua. Wapi? Nikakaa tena baada ya masaa mawili nikamwandikia tena, naomba uthibitisho wa hili. Usipoleta uthibitisho mimi nitakuchukulia wewe na wenzio ni watu wenye dhamira mbaya ya kuupaka matope uchaguzi uonekane haufai kwa mambo mnayajua nyinyi wenyewe. Akasema sawa. Mpaka leo asubuhi sijapata ushahidi huo. Na wakati huo sasa mtendaji alikuwa wapi? Mtendaji alikuwa amepewa, ana kazi ya kuratibu watu wanaokuja kwenye mbio za, kwenye sherehe za nini? Za Mwenge. Hayupo hata ofisini. Jana amekwenda kata ya Pamba. Ana kakundi hivi anatembea nako. Na ana mikwala. Kama mimi ukanchimba mkwala nitatumia nguvu ya umma. Ziko mwe. Simsingizii message ninazo. Naweza nikaonyesheni. Naambia sasa nguvu ya umma. Haya. Jana kaenda kata ya Pamba, anawaambia, kavamia kituo, anawaambia naomba mnipe takwimu. Katibu wa chama anaenda kuomba nini? Takwimu. Yuko na wenzake. Kama mtupi takwimu patachimbika. Mtendaji wa kata Shadrack akamwambia kanuni hizi hapa, hicho unachokisema nakupa kwa mujibu wa kanuni ya ngapi? Hakuna. Bahati nzuri wale ambao si ndio mabaunsa akatembea nao wakaanza kuelewa, wakaanza kumsikiza mtendaji, wakapewa elimu mpaka anaanza akasema, twendeni, mbona mnamsikiliza huyo? Leo asubuhi Leo saa 4 huyu mtu huyo huyo na kundi lile lile walikuwa Mabatini. Anasemaje? Mbona takwimu za kwenye daftari zinatofautiana na za kwetu? Wewe sio mwandikishaji, umeziona wapi mpaka ukalinganisha? Mara anamwambia kulikuwa na mtu wa chama kingine pembeni, tuone za kwako, akamwambia mimi si rekodi. Hiyo scenario ya kwanza. Scenario ya pili hapa hapa Mwanza, yani nazungumzia scenario za Mwanza peke yake. Imerushwa picha, yeye mwenyewe kanitumia. Mtendaji katoka, yuko mashuleni anaandikisha. Mwandikishaji yuko kwenye kituo anaendelea kuandikisha, yeye anakutumia huku message, hayupo kituoni. Sasa turudi kwenye kanuni. Huo ndio wito wangu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba wale ambao watakiuka ama kwa namna moja au nyingine wamekusudia kuharibu taswira ya uchaguzi huu, hatua za kisheria zichukuliwe. Ziko mamlaka. Mimi nitamwambia mkuu wa wilaya kama haya yataendelea. Na sisingizii mtu kwa sababu ukweli ninao uko hapa. Sasa wito wetu, kila mmoja afanye kazi kulingana na maelekezo yaliyotolewa kwenye kanuni. Basi. Haya, ukisoma kanuni ya 11, kanuni ndogo ya 4 na ya 5, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kanuni zinasema baada ya uandikishaji ambao kwa ratiba yetu unakoma tarehe 20, tarehe 21 tutabandika majina yote. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kabla ya kubandikwa hayo majina ni siri, ila tarehe 20 yatabandikwa. Na pale una haki hizi mbili kwa mwananchi yoyote. Ana haki ngapi? Mbili. Moja, wewe mwenyewe taarifa zako, inawezekana mimi nimeandikwa Kiomoni Kiburazina, nina haki ya kuomba jamani, mimi sio Kiomoni Kiburazina, naitwa Kiomoni Kibamba, naomba mrekebishe. Lakini haki ya pili, nina haki ya kumwekea mtu mwingine mpingamizi ambaye hakai kwenye mtaa wangu, na ikithibitika yule mtu kwenye orodha anafutwa, jina lake linaondolewa kwenye orodha. Tunagombana wapi? Watu wawe wa kweli, sheria, miongozo ipo, sheria zipo, tusimamie sheria, tuwe na uchaguzi mzuri kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, kuwe na 4R. Kwa hiyo wito wangu tufuate taratibu. Basi hayo ndio ya kwangu kwa niaba ya wenzangu.
Asante, asante sana. Huyu alikuwa ni wakili msomi, ametoa ufafanuzi lakini ameyapokea na anawakumbusha na wenzake pia. Kama alivyojitambulisha ni mwenyekiti wa wakurugenzi Tanzania Bara. Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana, lakini niwashukuru pia wananchi wote kwa niaba ya wananchi wa Nyamagana, lakini waandishi wa habari tuko hapa.